Jemedari Saidi Kazumari usiku wa kuamkia Agasti 10 amechapisha taarifa kwenye mtandao wake wa Twitter akiwajuza wadau wa kabumbu Tanzania juu ya taarifa ya Dario Federico da Silva Jr, mzungu huyu kutokea klabu ya Singida Big Stars in Brazil anayekipiga ndani ya SBS, kwamba atajiunga na Young Africans Sports Club kwa mabadilishano na Jesus Moloko ama Jesus Moloko. Kila kitu kinatajwa kwenda sawa mezani, ni hili tu litakamilika kabla ya dirisha kufungwa Agasti 31 ya mwaka huu. Dario Jr, kiungo mchezeshaji timu mpya kabisa, inaonekana amevutia watu wengi zaidi kwenye mechi mbili alizocheza tangu atue nchini kupitia Singida Big Stars. Leo kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar katika mchezo wa kirafiki aliichangia kwa kiasi kikubwa zaidi bao la Big Stars kwa kuwatawanya kwa wachenga walinzi wa klabu ya Mtibwa kabla ya shuti lake kuokolewa na kipa. Mpira ukamkuta Deus Kaseke. Mpira ukamkuta Deus Kaseke aliyekwamisha wavuni. So habari zinasema kila kitu kinaenda sawa zaidi, na mlezi wa Singida Big Stars ambaye ni mnazi wa Young Africans ameridhia Brazil huyo kujiunga na Yanga kama ilivyokuwa kwa Faisal Salum Fei Toto. Sasa story ambazo zipo sasa hivi ni kwamba uongozi wa klabu ya Singida Big Stars umeonekana kukanusha sehemu ya hizi taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema mashabiki, wapenzi na wadau wa Singida Big Stars, taarifa zinazoendelea mitandaoni kuhusu Dario Federico sio za kweli. Dario ni mchezaji wetu mwenye kandarasi ya miaka 3. Tunapenda kuwakumbusha kuwa taarifa zozote kuhusu club zitatolewa kupitia ukurasa rasmi na si vinginevyo. Sasa hawa Singida Big Stars hawa wasitupige mikwara. Hata kwa Habibu Haji Kyombo walisema hivi hivi, huwezi kuzuia tetesi kwenye football, uache muda uongee zaidi. Waliwahi kuzungumza hivi hivi, lakini at the end kaka Mwigulu Nchemba huwa ni mzungu sana wa roho bwana, yani hana baya. Aliwapa Young Africans Faisal Salum Fei Toto, akawapa Simba Habibu Haji Kyombo. Sasa hivi anakwenda kuwapa Young Africans yule Brazil fundi, yani anawapa mchezaji kabla hata ya ligi kuanza, yani kabla hawajagusa ligi. E bana, kaka Mwigulu ana nafasi yake peponi, maana kwa namna ambavyo hii shughuli inavyoonekana ili jambo sio dogo, ndicho ambacho kinaonekana zaidi. Lakini Young Africans wakipata huu mwamba inawezekana akawasaidia zaidi, na ni mchezaji ambaye ana deserve kucheza ligi ya mabingwa Afrika kutokana na ubora ambao yeye mwenyewe amekuwa nao. Imasara tuweke pembeni, huyu Federico anatakiwa acheze CAF Champions League kabisa tu, hakuna namna. Singida Big Stars bana, wasitupige mikwara nao ya kila rangi. Hata Habibu Kyombo walikanusha hivi hivi na wakaja baadaye wakamtambulisha juu, alafu baadaye unawasikia wakasema maneno yafuatayo: baada ya makubaliano ya pande zote mbili tumefikia makubaliano, akacheze kimataifa, aende akacheze kwa wananchi wenye hasira kali. Kwa hiyo sisi kama Singida Big Stars tumebariki hiyo taarifa. Kwa hiyo Young Africans tunawabariki na tumebadilishana na mchezaji mwingine. So taarifa zinadai kwamba Yanga wanahitaji kubadilishana na Jesus Moloko ili aende kunako Singida Big Stars na wao wamchukue mwamba huyo Federico Jr ambaye atakwenda kujiunga na wananchi wenye hasira kali. Huyu Brazil bana ni hatari kweli kweli, yani ana balaa lake sana, anachambua wenzie kama anachambua karanga yani. Uzuri mimi ninachomkubali ni kupiga chenga ilipobidi na ukiachia ilipostahili, kuhakikisha pengine anafungua na kuendelea na safari kupitia zile 1-2 tactics. Mara pap mkubwa wao akafanya jambo kama alivyofanya kwa Fei Toto na Singida United. Transfer window bado haijafungwa, kwa hiyo tusubiri tuone idani itapokuwa imekamilika.